Miongoni mwa mikakati ambayo sasa hivi inaendeshwa katika jiji la Dar es Salaam, ambayo pengine kwa sasa hivi ningeweza kuitambulisha, ni pamoja na kuwa na wazo la kuendesha biashara
Lakini kanuni ya 17 ya mwaka wa fedha ya mwaka 2025/26 na badala ya kutangaza maandishi ilani ya
kwa masaa 24. Hili tayari limeshatangazwa na tunaendelea kuifanyia utangazaji na uwezeshaji ili kuona kwamba azma hii ya kufanya biashara katika jiji la Dar es Salaam inafanikiwa.
fedha mwaka 2026. Hivyo basi, kwenye kanuni sheria
Kwa hiyo mkusanyiko huu pengine utaweza kutoa nafasi ya kutambua jinsi gani tunaweza kufanya biashara masaa 24 na hata kujadili kama zipo changamoto ambazo zinaweza kutatuliwa ili kufanikisha mpango huo wa kuwa na biashara masaa 24.
40 ya Pia kanuni ya 6 ya sheria ya
Kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu, mabanda ya Dar es Salaam yalikuwa na waonyeshaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zimetokana na uzalishaji uliofanywa kutokana na mikopo ambayo imepewa jina maarufu la 10%.
5. Lakini kanuni ndogo ya kanuni mikopo.
Tunategemea katika mjadala au katika mkutano huu pia tutangaze fursa hii ya uwepo wa mikopo ya 10% kwa makundi mengi zaidi.
Baadhi ya kanuni 8. Kanuni hii ya uzalishaji wa biashara kwa saa bora ambapo
Ninayo furaha kusema kwamba mpaka sasa hivi tunavyo vikundi au ushirika zaidi ya 2000 ambavyo tayari vimepata mikopo hii ya 10% na tayari wananufaika.
inaeleza masuala ya utangazaji wa kazi ambayo itaandikwa TBS ili kuhakikisha kuwepo kusambazwa kwa ajira halali pamoja na zana za
Na ningetamani kutoa wito kwa watu wengine tena kutumia fursa hii kupata mikopo hiyo ili kuendelea kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Lakini kanuni nyingine ambayo
Tunatambua kuwa mazingira bora ya biashara ni msingi wa kuvutia uwekezaji, kukuza ajira na kuongeza mapato kwa serikali na kwa wananchi.
Ya aina mbalimbali.
Ndugu washiriki, ili kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya kufanya biashara katika mkoa wetu, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, usafiri wa umma na usafirishaji wa mizigo kwa kuhakikisha barabara kuu, barabara za mwendo kasi, madaraja,
Vilevile tumepokea katika lakini katika baada ya fedha na sasa kama
hasa daraja la Jangwani, Kigogo na Mkwajuni,
barabara zaidi ambayo
kiwanja cha ndege na reli zinaendelea kufanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.